Halmashauri ya Jiji la Arusha inaendelea kuwakumbusha wananchi wote wa kata ya Oloirieni kuwa chanjo ya Uviko 19 inaendelea kutolewa kwenye ofisi ya mwenyekiti wa Mwivoi hapa. Shime mwananchi, fika hapo ofisi ya mwenyekiti wa Mwivoi uweze kupata chanjo hii ya Uviko 19.
Maana ya hii chanjo, na tukasema kwamba tukutane hapa tuongee kwanza sisi viongozi. Chanjo hii ni muhimu sana, hasa kwa ninyi ambao mnatoa huduma. Wewe ni mwenyekiti wa mtaa kwa mfano, unakaa mezani kama hapa, watu wanakuja unawasikiliza. Wewe mwenyekiti wa mtaa kwa mfano, kama hujachanja, manake ni kwamba unaweza ukasababisha jambo litokee kwenye jamii, kwa sababu wewe mwenyewe unakuwa hujajikinga pia. Tuchukulie kwa mfano, labda wewe ni mkuu wa shule, una wateja wanaokuja kwenye taasisi yako, una wanafunzi kwanza, una wazazi, lakini una wadau wengine ambao wanafika kwako pale kukusikiliza, au umewaita kwa jambo lingine lolote lile. Maanake ni kwamba wewe pia unatakiwa uchanje. Kwa nini? Kwa sababu unahudumia jamii, unatoa huduma kwa wananchi. Wewe ni mwalimu unafundisha, una watoto pale wanatoka kwenye familia zao, kila kitu kiko vizuri, wazazi wamejitahidi, wamechukua hatua zote ambazo serikali imeelekeza, lakini wewe ndio unakuja kuanza kuwa tatizo tena pale. Kwa hiyo tunaona madhara ambayo yanaweza katokea kwa watu ambao wanatoa huduma kwa jamii lakini hawajachukua tahadhari ya kuchanja. Kwa hiyo tukasema kwamba sisi kama viongozi tuongee, tuwahamasishe na tuwaombe, lakini pia tuwaambie kwamba chanjo, pamoja na kwamba tunasema neno hiari, lakini chanjo ni muhimu sana. Kwa hiyo tunatembea na neno muhimu kwamba chanjo ni muhimu kuliko unavyoweza. Unaweza kukuta mtu tu anafanya kazi ya kawaida tu, ana biashara zake ndogo na nini, lakini amechanja. Sisi tunaotoa huduma ndo hatujachanja. Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Lakini sisi ndio kioo cha jamii. Kwa shule zetu zote, private na government schools, tunakuja, tunataka kila mtu achanje pale. Tutawaelimisha maana ya chanjo ni nini, faida zake ni nini. Ninyi hapa mkijipanga hakuna shida, tutapata watu wengi sana hapa kuliko pengine kata zote. Kwa msituangushe wenye vitu wa mitaa, nawaomba sana. Nawaomba sana. Ndio maana mimi nimesema nije hapa, nije niwaombe tuungane na wataalamu waliofika hapa kufanya nini? Kufika kwenye maeneo hayo. Na muelezee kile tu ambacho kina sema na ni maelekezo ya wizara, kwa sababu pia ukiongeza ya kwako unaweza kaongeza mengine ambayo hata hayatakiwi.
Dhumuni kubwa lililotuleta ni kusogeza huduma ya chanjo kwa wananchi tunaokaa nao karibu, kwa maana ya kwamba unajua chanjo hii mtu hajisikii kuumwa, haumwi popote, kwa hiyo inapunguza ule mvuto wa mtu kuifuata. Kwa hilo ndo lengo la serikali, kukusogezea huduma karibu uweze kuipata. Lakini jambo lingine, kwa nini tunakuja kwenye jamii kwenye chanjo? Tunataka kutengeneza kinga jamii, kwa kitaalamu tunaita herd immunity, kwamba watakapochanja wananchi zaidi ya 80% tutakuwa tumefikia kinga jamii. Na tunapokuwa na kinga jamii ni kwamba wale ambao watakuwa wamebaki tutaweza kuwakinga kupata maambukizi, amini ugonjwa, kwa sababu jamii kubwa inakuwa haiathiriki na ugonjwa. Kwa hiyo lengo la kwanza kabisa hilo la serikali, lakini kwetu linakuwa ni lengo la pili, kwa sababu lazima kufikia hiyo kinga jamii, lazima tukufikie wewe mwananchi.
Kwa majina naitwa Agnes Gideon Molel, ni diwani viti maalum kata hii ya Oloirieni. Kwa kweli tumeshukuru sana kuona hili lililofanyika leo, mkurugenzi sasa kuunda timu yake ya wataalamu kutufikia mpaka kwenye mitaa kwa ajili ya kuhamasisha uchanjaji wa chanjo. Nasi tunaungana na jopo hilo kwamba kwa kweli wananchi wa Oloirieni tujitokeze tukachanje. Chanjo ni kwa faida yetu, kwa sababu maambukizi yale yanapokupata haitakuathiri sana kama vile ambavyo hujachanjwa. Kwa hivyo tunaomba wananchi wa Oloirieni tujitokeze tukachanjwe. Sisi viongozi wenu tumeshachanjwa, hatujaona madhara yoyote tangu tumechanjwa. Kwa hivyo tunaomba sana mjitokeze kwa ajili ya kuchanjwa.
Mimi naitwa Pascal Thomas Masaka. Dawa ya kuchanja naona najisikia vizuri. Tunaomba wananchi na mhamasike kuja kuchanja. Na nimeona watu wengi Nimeona madhara tumezika watu wengi sana kutokana na ugonjwa. Kwa mimi nimeona umuhimu kuja kuchanja. Nimekuja kwa hiari yangu. Nawaambia wananchi wa kata Olorieni wote wajitokeze kuchanja. Chanja ni bora.